Kwa skuli ya Laureate International, ni skuli iliyoko Chukwani, na timu ya kliniki ya meno ya hospitali ya Rahma ipo hapa kwa ajili ya uchunguzi pamoja na kutoa elimu. Tumepokelewa vizuri na nafikiri siku yetu imekuwa nzuri sana leo. Tumeshaanza kuwaona watoto, kufundisha watoto na tumeanza uchunguzi wa afya ya kinywa na meno. Kwa ujumla, tunataka ujumbe wa afya ya kinywa na meno na elimu iwafike watu katika rika zote, kuanzia watoto, watu wazima, na zoezi hili ni mwendelezo wa zoezi ambalo tumesha lianza kabla. Tumefanya zoezi kama hili katika vyuo vikuu, pia tunaendelea zoezi kama hili katika skuli za primary na sekondari. Leo tupo hapa Laureate na nimezungukwa na watoto wengi wao wameshaanza kupata elimu na bado tutaendelea kuwepo hapa kwa muda ili tuweze kufikisha elimu hii kwa watoto wengi kadri iwezekanavyo. Nafikiri watoto wenyewe zoezi wamelifurahia sana, wameshiriki ipasavyo wakati wa elimu ya afya ya kinywa na meno na hawana uoga wowote, wanaendelea kushiriki sasa hivi katika zoezi la uchunguzi wa afya ya kinywa na meno. Watoto, mmefurahi kuwepo kwetu sisi leo? Mnafurahi kuwepo kwa wataalamu wa afya ya kinywa na meno katika skuli yenu leo? Watoto wenyewe wamefurahi na nafikiri watoto wako positive, wanasubiri fursa ya kuangaliwa afya yao ya kinywa na meno. Mtafanyia kazi elimu tuliyotoa watoto? Asanteni sana. Kwa hiyo ukiangalia huu mfano mdomo, kuna meno ya juu na meno ya chini. Wakati wa kupiga mswaki, meno ya juu yapige peke yake kwanza, ikesha ndo ukapige meno ya chini. Usichanganye meno wakati wa kupiga mswaki, sawa? Kwa sababu kuchanganya wakati wa kupiga mswaki meno ya juu na ya chini, hii inaweza ikachangia kuziacha baadhi ya sehemu, sawa? Sasa wakati unapiga meno ya juu unatakiwa uzingatie sehemu ifuatayo. Meno ya juu yana upande wa nje kama ninavyoonyesha, baadaye na upande wa ndani na kuna upande wa kutafunia. Kwa hivyo unapiga upande wa nje wote mzunguko, unapiga upande wa ndani wote mzunguko, kisha nakuja na upande wa kutafunia. Baadaye naenda upande wa pili na napiga upande wa kutafunia. Nikifanya hivyo nitakuwa nimepiga pande zote tatu, upande wa nje, upande wa ndani na upande wa kutafunia. Sitakuwa nimeacha mahala, sawa? Utaratibu kama huu unahakikisha kuwa hakuna mahala unapopaacha, sawa? Nikimaliza juu unaenda chini, nafanya kama nilivyofanya juu, napiga upande wa nje, naanza jino la mwisho na kuja mbele. Sehemu moja narejea mara ngapi? Tano. Naanza nyuma na kuja mbele. Na sehemu ambayo unatakiwa uisugue hasa ni pale ambapo fizi inakutana na jino. Hii ni sehemu muhimu sana. Napiga ndani, napiga ndani, naanza nyuma na kuja mbele, sawa? Naanza nyuma na kuja mbele. Baadaye tunapiga upande upi? Upande wa kutafunia, sawa jamani? Mnatakiwa muelewe kupiga mswaki vizuri, kwa sababu kupiga mswaki vizuri ndio namna nzuri ya kutunza meno. Nikimaliza hapo nitakuwa nimebakisha wapi? Ulimi. Nimebakisha sehemu ya juu ya ulimi. Nasafisha na ulimi vizuri, nitakuwa nimepiga mswaki vizuri. Ukifanya hivyo kila siku, itahakikisha kuwa sehemu zote unazipika, utahakikisha kuwa fizi zako ziko vizuri, sawa? Na unapunguza matatizo mawili, unapunguza uwezekano wa tatizo la kutoboka kwa meno na unapunguza tatizo la fizi. Hivyo mmefahamu jamani? Tutaacha model moja kama hii hapa skuli kwa ajili ya nyinyi kuendelea kufundishwa. Mbele yangu yupo mwanafunzi ambaye amepata elimu ya afya ya kinywa na meno na amebahatika leo pia kuchunguzwa. Tungeliomba ajitambulishe. Jitambulishe.
Jina langu naitwa Ismail Ibrahim Abdallah.
Okay, leo umejifunza nini katika zoezi hili?
Nimejifunza tutunze meno yetu.
Tufanye nini ili meno yetu yasitoboke? Nini umejifunza katika hilo?
Tusile mapipi na tupige mswaki kwa siku mara mbili, asubuhi na usiku.
Leo umechunguzwa meno yako?
Nimechunguzwa,
Madaktari wamekueleza nini kuhusiana na hali yako ya afya ya kinywa na meno?
madaktari wameniambia meno yangu mawili ni mabovu, kwa hiyo niende hospitali nikazibe.
Okay, umefurahia zoezi la leo lote?
Nimefurahia,
Kulikuwa kuna maumivu yoyote?
hamna maumivu yoyote.
Kwa hivyo umeangaliwa vizuri na umefurahia sana.
Ndiyo.
Asante sana kwa kushiriki.
Haya, asante.
Kwa majina naitwa Juma Saif, ni mwanafunzi wa Form 4A. Leo tumepata elimu ya afya mbadala kuhusiana na namna gani ya kutunza meno. Kwa upande wangu nimejifunza mambo mengi sana kama namna gani kusugua mswaki, namna gani ya kutunza meno kama kuhusiana na kuacha kula vyakula ambavyo vinasababisha kutokea maumivu ya meno. Na nimefunza namna gani ya kutunza meno yangu kwa niachane na kula vyakula ambavyo vinasababisha matatizo ya meno kama vile ya kutoboka kwa meno, kuwepo kwa calcium kwenye meno ambayo husababisha kutokuwepo kwa tabasamu nzuri. Kwa upande wangu ndio huo tu.
Una ujumbe gani kwa jamii baada ya mafunzo haya?
Kwa upande kwa kupenda ningependa jamii ipendelee sana kutembelea vituo vya afya ili kupata elimu kuhusiana na meno kama vile namna gani ya kuondoa matatizo yanayosababishwa na meno. Ndio hivyo.
Asante sana.
Asante na.
Haya.
Kwa jina naitwa Hanan Said, ni mwanafunzi wa Laureate Form 4. Nimenufaika kwa kiasi kikubwa. Tumejifunza mambo mengi kama jinsi gani ya kusugua meno, jinsi gani ya kutunza afya yetu ya kinywa na mambo mengi. Ujumbe wangu ni kwamba nashauri skuli na jamii kwa ujumla wapunguze ulaji, yani mara kwa mara wa sukari, vitu vya sukari, kwa sababu inachangia kwa kiasi kikubwa katika kuharibika kwa meno.
Mimi ni mwalimu mkuu wa skuli ya Laureate, naitwa Asila Abdalla Nassor. Hakika tumefarajika sana sisi viongozi na staff wote kwa ujumla kwa hospitali ya Al Rahma kuweza kuifikiria skuli ya Laureate kuwa ni skuli moja ambayo inaweza kupokea elimu ya usafi wa meno na kinywa, na hakika ni opportunity ambayo hatukuitegemea kwamba tunaweza kuipata. Watoto wetu hawa wamepata mafunzo pamoja na practical na kuonyeshwa vipi namna ya kuhifadhi meno yao. Ni basic education ambayo mtoto ile anakulia nayo. Kuanzia watoto wa darasa la kwanza wamepata elimu hii, watoto wa miaka 6 mpaka secondary watoto wa miaka 17, miaka 18. Mimi naamini elimu hii haimalizi kwa haishii hapa tu Laureate. Watoto hawa wataenda kuwafahamisha madada zao na wadogo zao ambao hawasomi shule hii, lakini pia wataweza kuwafahamisha hata wazazi wao, kwa sababu tayari tumeanza kupokea simu kutoka kwa mzazi, amependa sana hili zoezi na sisi tumefurahi sana na ni faida kubwa kabisa. Kwa hivyo tunashukuru na tunakaribisha tena Al Rahma. Mara hii wamekuja kwa zoezi la elimu ya kinywa na usafi, lakini mara nyingine waweza kuja na elimu nyingine, mfano elimu ya uzazi kwa wale watoto wa secondary. Kwa hivyo inshallah tunawashukuru sana na hatuna la kuwalipa, inshallah Allah atawalipa zaidi.